Alter. Alter.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na kwa sasa tuna ripoti kutokea mkoa wa Kusini katika hoteli ya Ndame. Hivi karibuni, kama utakuwa unafuatilia vizuri mitandao ya kijamii, utakuwa umekutana na video ambayo ilikuwa ikisambaa ikionyesha Mswahili ambaye alikuwa akidaiwa kwamba anakatazwa kupita katika hoteli hii ya Ndame, na huku mwanadada huyu ambaye alikuwa akirekodi video hiyo alionekana kutoa maneno makali akiwa anawashambulia mabaunsa, lakini pia akiwa anatoa shutuma kuhusiana na hoteli hii ya kwamba ina maswala ya ubaguzi na kwamba wazungu wanaruhusiwa kupita baadhi ya sehemu na Waswahili hawaruhusiwi kupita baadhi ya sehemu. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefunga safari na kufika hapa na kutaka kufahamu kinaga ubaga kuhusiana na tukio hilo ilikuwaje. Je, ni kweli hoteli hii imekuwa na masala hayo ambayo yalikuwa akishutumiwa kwenye video hii? Na hapa tumempata shuhuda ambaye alikuwa akiliona tukio hilo na anatusimulia tukio zima lilivyokuwa. Na Ayo TV wakati nafanya mahojiano na bouncer huyo ama mlinzi huyo, alikuwa anasema kwamba raia yule ambaye alikuwa akipita pale alikuwa anapita eneo la wageni, eneo ambalo haliruhusiwi, kama hapa anavyoanza kutusimulia tukio hilo.
Sikumbuke vizuri tarehe, lakini kuna mtu mmoja anatoka eneo hili la bahari. Eneo hili la bahari akawa anapita. Sasa hapa eneo letu huwa maji yanaingia na kutoka. Sasa sisi kama security tumejifunza viashiria. Yaani ukisha angalia huyu mtu ni salama, unaweza kuruhusu kupita. Hii sehemu ya wateja, watu wanafanya biashara. Kwa bwana alitoka huko alikotoka akataka kukatiza huko sehemu ambako kuna vyumba vya wateja na ambapo sehemu tunafanya biashara. Kiukweli security alimsimamisha na kutaka kumhoji, baba, huku hakuna njia, unaelekea wapi? Akasema nataka kupita huku. Huku hakuna njia, hii ni sehemu ya biashara. Akasema mimi nataka kupita huku. Security anavyoona jambo linataka kuwa kubwa kwake, huwa anaita kuna mabodyguard, mabouncer. Sisi tukaitwa kwenda pale kusikiliza, bwana shida ni nini? Akasema unataka kupita ila sio unataka kupita? Akasema ndio, ila sisi njia sio hii, huku ni vyumba vya wageni, alafu ni sehemu ya biashara, watu wanaenjoy wanakunywa. Samani pita juu ya ukuta ukatokea upande wa pili, lakini unakoenda bado kuna maji mengi. Akasema hapana, hakuna shida, kama ni hivyo nipite huku, ngoja naweza nikapita. Akapita kweli, akapita pembezoni mwa ukuta akaondoka zake. Lakini tunapojiana na yule mpita njia, kulikuwa na dada moja yuko pembeni hapa kama mgeni. Sisi tulijua ni mgeni tu, akawa amekuja kuenjoy. Kumbe yule dada nadhani sijui alikuwa ametumwa, alikuwa anachukua video. Tukajaribu kumuuliza, dada, una tatizo gani, mbona unachukua video? Akawa mkali, sasa siwezi kuongea na nyinyi. Alichukua vile video, lakini yule bwana hakuwa na shida, tulielewana naye akapita zake. Tulimuonyesha sehemu za kupita, akapita. Yule dada akachukua video kwa ukali sana. Akawa anaongea maneno makali, sisi tukashindwa namna kumtuliza. Ikabidi tupeleke taarifa kwenye uongozi wetu. Kama bwana, kuna dada mmoja achukua video alafu hatujamuelewa. Unajua sisi haturuhusu kutumia nguvu. Hizi sehemu sisi tumejifunza kitu kinaitwa jinai au viashiria. Yaani unavyoona mtu kuna dalili fulani anataka kutengeneza picha yake fulani, sasa tutumie hekima zaidi. Kwa hiyo tulitoa taarifa kwenye uongozi, nadhani aliitwa na meneja. Walizungumza kidogo, sijajua alielewana nini. Yule mtu akaondoka. Lakini kesho yake, siku ya pili au ya tatu, tuliona video zikisambaa kwenye mitandao ambayo sio hekima, hii ni biashara ya mtu. Hasa nadhani uongozi hilo swala litakuwa lilifuatilia, sijajua mpaka leo, lakini hakututendea haki kwa sababu hakuna kosa tulikuwa tumelifanya. Na yule mtu tukaangalia kuna video zipo, hakupigwa wala hakusukumwa. Kwa sababu nyuma ya hapo kuna tukio lilitokea la Masai. Kwa hiyo watu walihisi labda tutampiga, lakini hatukuwa na jaziba hiyo, tulimwenda tu vizuri, akapita kaondoka zake. Hasa yule aliyekuwa anachukua video yule, sasa hatujajua alikuwa na nia gani. Sababu hatuwezi kubagua, yule alikuwa Mswahili mwenzetu, tulimuelewesha tu hii sehemu ni ya biashara, na wewe hata wewe ukiangalia hii sehemu ambayo ni vyumba vya watu. Na kuna watu wanafanya biashara kama hivi unavyoona wana enjoy. Tuna sehemu zetu ambazo watu wanapita. Kule chini kule kuna ukuta, mwisho wa ukuta kuna hajajenga huyu bosi wetu hajajenga mpaka mwisho, kuna sehemu ya watu wanapita. Wote wanapita hapo. Kwa hilo swala nadhani ofisa haikuwa na tatizo nalo. Ila tatizo lilikuwa kwa huyo mtu aliyekuwa anachukua video. Sasa hatujajua alikuwa na maana gani.
Hakika ukweli tuko sahihi na tunafanya kazi vizuri sisi kama bodyguard, hakuna shida yote kwenye hii eneo, tuko sahihi kabisa.
Asante.
Yule jamaa alikuwa sawa, na yupi jamaa au mchukua? Hakuna, alikuwa sawa kabisa. Sababu alikuwa amepanic na alikuwa kama amezamilia na kwamba alikuja kama alikuwa ameamua kuja kufanya hilo. Kwa sababu mara ya kwanza kabla ya hapo nakwambia alikuwa sahihi. Kuna wateja aliwashika mikono, alikuwa anapita kule, kuna beach boy aliwashika mikono akawapitisha huko kinguvu sehemu ambapo wanakula watu kwa makusudi tu ili aulize. Sasa tukuweza kumuuliza, ila mara pili tuliona anataka kurudia yule bwana tukamuwahi ili tumuelekeze kama njia pita huku. Kwa hiyo dada alikuwa hajalewa, kwa hiyo alifanya kusudi.
Hatua kuhusiana na lile swala tulijaribu kufuatilia, lakini tukaona ni vizuri tulipeleke mbele zaidi tuweze kusaidiwa, kwa sababu si kitu ambacho tulikipenda na limetuathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tumewapelekea wenzetu mwanasheria wetu, nadhani atalifuatilia hilo swala. Lakini ilikuwa inabidi sasa yeye aulize kuna tatizo gani, nadhani angeambiwa. Sasa yeye alichukua kama bana huyu jamaa kama wanambagua, lakini kila kitu bana, usipite huku, kuna room za wageni, pita kwenye ukuta, kwa sababu maji yalikuwa mengi. Lakini kumbuka muda huo huyu bwana alikuwa kwenye maji anaogelea, na kaanzia upande ule kule anakuja hivi. Kwa hiyo baadaye tunamwona anaelekea room za wageni. Kwa hiyo waliweza kusema huyu si mgeni ndani, anaenda kwenye room kufanya nini bwana, huko hakuna njia, pita ukutani huku. Sasa ile kumwambia bwana pita huku, tukaona dada anachukua video. Walikuwa walinzi wakaona dada anachukua video. Bwana nyinyi wabaguzi na nini? Tukahisi kama mambo yameishia pale pale bwana, tulikuwa tunamuelekeza huyu apite huku asipite kwenye room za wageni. Lakini tukaja kutaharuki siku ya pili, tunaona ile video imesambaa. Imetuathiri kibiashara. Huwezi jua mtu kapokea vipi ile taarifa kwamba pale ndani watu wanabagua. Watu hawezi kuja of course kwa sababu washaona video ile na kitu ambacho si cha kawaida. Sisi tunachosema bwana, Ndame ni salama, haibagui mtu, haibagui kabila la mtu, sura wala rangi. Nadhani nikasema kwa 98% tunatoa ajira kwa tena hususan vijana wa eneo hili. Tuna mkufunzi wetu mmoja ambaye anakuwa anachukua vijana mtaani, tunawafanyia yani tunawapa interview ya wiki moja, wiki mbili, wakijua kazi nashukuru tunachukua. Kwa hiyo hapa ni 98% wafanyakazi ni Waswahili. Wageni nasema kwa asilimia tu 2% ambao ni maona wetu. Na pia tunashukuru na maona wetu waliona hilo. Kwa hiyo 98% wafanyakazi ni kutoka hapa hapa kijijini.